Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ni kubwa ambalo mimi nilikuwa nataka tulione wenzangu ni kwamba mabadiliko yanakuja kwenye ngazi zetu na yanatokana na utendaji wetu, hakuna jipya. Lakini mwisho wa siku umoja wetu ndio unatupa nguvu ya kuendelea kutimiza haya majukumu. Kwa sababu kiukweli mtu ambaye hajawahi kuwa mkuu wa wilaya haoni ugumu wa hii kazi. Lakini once ukipewa siku mbili tu utaanza kuchanganyikiwa. Na kupunguziana kwetu makali au kutiana moyo kunakuja kwa kukaa pamoja hivi. Sometimes tunapigiana simu, kuna kitu tunashare, lakini tukikaa wengi kidogo inakuwa na nafuu. Na ndio maana hata tunapotekeleza yale majukumu yetu, sometimes watu wanashindwa kutusoma kwa sababu sote tunakwenda kwenye approach zinazofanana. Na ndio maana unaweza ukaona pia tunafanikiwa. Lakini wakati mwingine ikiwa tumepewa agizo la kupambana na wanaopiga miziki kiholela, ukienda wilaya kati wanapambana, ukienda Micheweni hawapambani, ukienda kaskazini yeye wanapambana, ukija kusini hawapambani. Yani wanaanza kutupima, mbona yule hayuko hivi, mbona yule hayuko hivi. Lakini tukiwa tunafanya kwa pamoja, wanajua hilo ni agizo la serikali na kila mmoja ana wajibu wa kulitekeleza.
Kutukutanisha sisi sote wakuu wa wilaya kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Ni vikao vya kawaida ambavyo huwa tunafanya. La pili, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kutuamini, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na imani yake kwa kweli ni na sisi inatutia moyo katika kuendelea kupambana na majukumu haya ambayo ametupa. Kwa hakika ni majukumu mazito sana. Ukuu wa wilaya ni nafasi moja ambayo kwa kweli ni ya uhasama. Maanake kama roho yako ni nyepesi, nafasi huwezi kuishi nayo kwa sababu ya mazingira yake yalivyo. Kwa na sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini. Lakini la tatu, kwa muktadha wa kikao cha leo, tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, Mheshimiwa Hamida Mussa Khamis kwa kuendelea kutushika mkono na sisi katika harakati hizi. Alikuwa ni mwenzetu katika sehemu ya wakuu wa wilaya, lakini Mheshimiwa Rais amemuona na kumpandisha daraja. Kwetu sisi ni faraja, na kwa hivyo sisi tunamtakia kila laheri kwenye hivyo. Na sisi ambao tumebaki, basi yale yote ambayo ametuelekeza na tulikuwa nayo pamoja, tutaendelea kuyadumisha na tutaendelea kuwa wamoja kama tulivyo, kila mmoja na mapungufu yake na kasoro zake, lakini tutaendelea kueleweshana hivyo hivyo. Kazi ya ukuu wa wilaya haina chuo kikuu wala haina pahala pa kujifunza hii kazi.
Japo kwamba una nafasi ya ukuu wa mkoa, lakini endelea kutushauri, endelea kutushika mkono pale ambapo unaona hapaendi vizuri, basi usituache tukaharibikiwa, kwani tutakapoharibikiwa sisi kiukweli haitopendeza kuona kwamba mwenzetu upo, lakini na sisi ikawa hali yetu si nzuri. Kwa hiyo mheshimiwa, kiukweli tunakushukuru kwa hilo. Lakini chengine kikubwa ambacho hichi ni ndio cha muhimu ni mashirikiano baina yetu kama ulivyotueleza, na sisi tunaahidi sisi wakuu wa wilaya kushirikiana kwa pamoja, lakini pia kushirikiana na nyie wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais yanapatikana.
Majukumu yetu ni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu unafahamu, na sote tunafahamu majukumu tuliopewa ni makubwa, lakini tumshukuru Mungu kwamba tunaendelea kutekeleza kwa kiasi ambacho tunaweza kuyatekeleza. Sasa umoja huu kama tulivyozungumza, tumezungumza mambo mengi, lakini tuna majukumu yapo mbeleni petu yanapaswa afanyie kazi. Kwa hivyo majukumu haya tulionayo mbele yetu ni majukumu pia tunapaswa tushikane mkono.
Kwa hivyo sisi kwa namna yote ile, kwanza tunakupongeza wewe binafsi, lakini pili tunaomba usituache mkono kwenye majukumu haya, kwa sababu mnyororo wetu ni mmoja. Yapo ambayo mnapaswa mtuelekeze moja kwa moja, kwa hivyo msiache kutuelekeza kama viongozi wetu na tuongoza Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa, wewe pamoja na wengine waendelee kutuongoza kwenye mambo mbalimbali ili tuweze kufikia malengo yanayotakiwa na serikali. Sisi ni watumishi wa umma, tuendelee kutumika kwa umma kama ambao tunafanya kazi zetu mbalimbali. Na kwa namna hiyo basi mimi napenda niwashukuru, na baada ya kutoa shukrani zangu najua tuna haja ya kukutana sasa tena kwenye vikao vingine.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.